Yaani nataka leo kila mmoja wenu hapa yani ajue kwamba mimi ni nani kwenye huu mchezo.
Shida yako ya maneno mengi, ona sasa unaanzaje kutoka hapa?
Wewe bado mtoto mdogo sana, ngoja tukufundishe.
Tatizo lako ukishapigwaga uchelewe kususa bro.
Ah, wewe mimi nikususe wewe kweli? Eh? Mimi nikukususa wewe?
Eh.
Ah, siwezi.
Ukishapigwa lazima ususe hapo.
Mimi yani siwezi nikakususa.
Mchezo umeisha hapo, cheza tuone.
Wewe bado mdogo sana wewe.
Sukuma kete.
Haina shida. Unanifundisha kweli? Wewe mbona mtoto mdogo?
Play part yako na mimi ya kwangu.
Wewe mbona mtoto mdogo?
Nimeomba hii.
Kwanza ni ngoma moja kwa moja nilivyoiona hapo, yani wewe inaenda kwa sare.
Hamna sare, kitambala hakitoshi hapa kaka.
Tutashona hivyo hivyo.
Haiwezekani.
Sare ipo yani.
Hakuna sare hapa.
Tutashona yani hata kama ni kofia.
Hakuna.
Hata kama ni kofia tutashona.
Hakuna. Shapigwa hii.
Hata kama ni kofia tutashona.
Hii inakula.
Kula hapo. Unaenda wapi?
Unatokeje hapa?
Haina shida yani.
Eh, hakuna sare hapa.
Subiri kidogo. Subiri kidogo, kuna mtu nimemuona. Subiri kidogo. Huyu leo huyu.
Nyeshe kwa Mike bonde, hii sichezi.
Hata kama ni kofia yani utatoa sare tu.
Hii hapa. Hii sichezi.
Hapo ni kingi moja kwa moja, maestro.
Imeshapigwa hii. Unatokeje?
Nige langu mwanangu. Nige langu, nige langu, nige hela yangu. Yaani urafiki na pesa sina. Nige langu.
Sasa kusekwa, huo ndo utaratibu kweli jamani? Eh? Unafika hapa hata salamu hutoi.
Wewe mpumbavu ni. Yaani nije kwanza sikiliza. Kwenye pesa hakuna salamu, hakuna shikamoo wala marahaba, nataka pesa yangu. Sawa bwana.
Kusekwa, huo sio utaratibu lakini unajua.
Wewe unataka utaratibu wa vipi? Utaratibu kwenye hela yangu hakuna. Mimi nimefuata pesa yangu, umeshanikimbia vya kutosha. Unanielewa mwana?
Najua, eh? Yaani unajua kaka, najua.
Mimi wakunikimbia wewe?
Ila sasa ungefuata utaratibu, yani ungefuata utaratibu mzuri wa kudaiwa. Unajua kabisa moja kwa moja kwamba kaka deni huwa halifungi mtu. Lakini sasa njoo nidai vizuri.
Sasa hayo maneno yako hayo ndio yatakao kuponza. Hivi kuna utaratibu kumdai haki yangu? Hebu sema kweli. Kuna gani? Wewe unanipangia mimi kudai? Mimi nadai pesa yangu, sio haki yangu.
Ah, najua ni haki yako ndio.
Sasa kwa nini unanisumbua?
Eh, najua ni haki yako ndio. Lakini sasa kaka, hebu tuangalie zile ahadi tulizoweka.
Tatizo lako mwanangu huu mwingi.
Tumeweka ahadi gani?
Huu mwingi sana.
Nimekwambia mimi kwa sasa hivi kaka sina mishe. Umeona? Kuna mishe fulani nilikuwa kwamba kesho kutwa hivi nahisi nitapigiwa simu nikajishikize pale nije tumalizane. Hebu nivumilie ndani ya siku mbili. Mimi kuna issue moja na inaisubiria kwamba hiyo issue nitakapomaliza tu ndani ya hizo siku mbili mimi pesa yako nitakuletea mwenyewe. Hebu jaribu kuniamini kwa hilo basi.
Sasa nisikilize. Nisikilize. Mimi sikupi hizo siku mbili. Sawa, mimi nakupa siku 5. Wadau. Siku 5. Najua kabisa siku 5 hizo zitafika, siku ya 6 mimi nakutafuta. Leo naondoka mbele ya jamaa. Oya, mwanangu namgea siku 5. Sawa, siku ya 6 mimi na wewe. Na endelea kucheza draft. Hapa sio unapata hela. Endelea kutafuta. Ila usije kunilaumu.
Basi poa kaka.
Yeye mnapenda sana lawama nyinyi.
Endelea kaka.
Ah, ili draft mwanangu limeshakuwa chungu mpaka sasa. Ni hapo hata kuendelea tena hapa. Ila sema tunasema kwamba yote yote kwa yote mimi nitamtafutia tu hela yake.
Ila unaonekana unamkimbia.
Akijaribika kitu. Hamna. Mimi simkimbii.
Sasa asingekuja hivyo.
Yaani mimi simkimbii. Sema ni mwamba mwenyewe tu basi.
Sasa asingekuja hivyo, inaonekana huyu jamaa unamkimbia.
Oa jamani, kama anayekutaka kuja kugusa hapa jamani, agusa tu. Yaani mimi hapa tena akili ishavuruga. Kwa hiyo ni hapa pagumu tena. Sema nini? Baridi. Oa.
Mume wangu wewe, he, umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda mrefu kidogo mke wangu.
Unaonekana leo uko sawa, kuna nini?
Niko sawa tu mke wangu, hata usijali kabisa.
Amna bwana, mimi nakujua ujue. Hebu niambie shida nini? Sasa mume wangu, usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine? Niambie bwana, tatizo nini?
Mke wangu bana, tatizo ni deni la Kusekwa.
Kusekwa tena?
Kusekwa ananiumiza sana kichwa. Kusekwa ananiumiza sana akili yangu. Huwezi kuamini, yani amenikuta kijiweni leo pale nimekaa na washikaji tunacheza draft. Kusekwa akafika, Kusekwa akaanza kunikaba. Anadai deni lake.
Ndio mmefikia huko. Si rafiki yako lakini?
Rafiki yangu mke wangu, ila nimeshindwa kumuelewa kabisa kwamba ana shida gani au amekumbwa na nini. Na nilikuwa nimeshamwambia kwamba kwa sasa sina kazi, anivumilie kidogo nitampatia hela yake, lakini kashindwa kunielewa kabisa.
Basi sawa, kwa sababu mimi jikoni kule napika. Unaona hapo usikae peke yako, ungeinuka twende wote jikoni kule, usikae hivyo unawaza. Maana tu ukiwaza hapo hakuna cha kusaidia. Hapo cha maana ni kuwaza pa kwenda wapi, utokee wapi, tupate hiyo hela. Na kama mimi nitapata muda basi nitaenda kuongea naye, maana atupata muda kidogo. Lakini usikae hivyo mume wangu, ni jambo tu la kufikiria wapi pa kuingilia na wapi pa kutokea. Twende basi jikoni.
Hilo ndo litakuwa jambo la msingi sana mke wangu. Wewe nahisi kwamba jaribu kwamba ukipata muda kama ni leo au ni kesho ukaongee naye jamaa.
Okay, poa basi twende jikoni maana sije nikaunguza. Twende bwana. Tuanze hela kwanza sasa hizi.
Ah, niambie shemeji yake.
Nipo.
Naona umenunua juisi ukakonge moyo.
Ah, kama kawaida.
Acha bwana. Lete maji.
Ah, kuja sina sehemu yangu. Sogea pembeni na jambo langu tuongee.
Una jambo lako? Unataka kuniambia mimi?
Eh.
Ah, ushaniona. Shemeji, kuna shida gani?
Ah, ndo maana nimekuomba.
Twende shemeji yangu tukazungumze.
Ah, twende.
Shemeji yangu mwenyewe. Mtu unanenepa tu yani. Niambie shemeji yangu.
Ah, nashukuru na wewe, mimi nina jambo langu shemu.
Kuhusu wewe na mimi tena? Chochote utakachoniambia mimi nakusikiliza.
Kweli?
Ah, kabisa.
Unajua shemu, mimi najua unatudai mimi na mume wangu. Lakini shemu, naomba utuvumilie basi hata kidogo. Si unajua sasa hivi ile yenyewe ilivyokuwepo, maana mume wangu amekuwa hana hata amani ninavyokuambia.
Sasa shemeji, kwanza tengua kale kusema na wadai. Mimi namdai rafiki yangu, sio wewe.
Hapana, unakosea kwa sababu mimi ni mume wangu. Kwa hiyo yeye anapowaza lazima na mimi niwaze, na ndio maana.
Ndio maana nikakwambia kwamba sikudai wewe, namdai rafiki yangu. Wewe una wasiwasi gani?
Hamna, yule ni mume wangu.
Najua kabisa kama mume wako, lakini namdai yeye, sio wewe. Kwa hiyo kuhusu hilo wewe niachie mimi.
Hamna, kwa sababu mume wangu anapowaza yeye ndipo na mimi pia ninapowaza. Kwa hiyo nimeona kama mwanamke lazima nimsaidie ili jukumu, na mimi nikasema ngoja nikaongee na shemu wangu. Ikiwezekana tuvumilie zio, hali sasa hivi imekuwa ni ngumu. Maana amekuwa hana amani na ukiangalia sasa hivi hali imekuwa tofauti kabisa yani.
Sawa. Mimi nimekusikia. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Kweli?
Ah, mimi nayo tena. Nikishakwambia ondoa shaka, ondoa shaka. Hadi kwa huru kwanza dakika hii. Nataka hii juisi ikakonge roho yako vizuri, yani kuwa huru.
Haya basi mimi naomba niende maana nataka nikampikie huyo mwenzio. Unajua sasa hivi muda.
Ah, shemeji bwana hapo sasa una hapo sasa unaharibu. Sababu umekuja unasema mguu ulikuwa wangu.
Kwa si vyema tuendelee na safari tena nyumbani. Sasa tumekutana njiani.
Ni kweli. Lakini ndo maana nimeshukuru nilivyokuona ili niwahi nikampikie kwako, nitakuja siku nyingine. Ili mradi nimeonana nawe hapa, mimi naomba tu niende.
Ah. Shemeji bwana, Waswahili wanasema hivi, usipotembelewa na mgeni kwa muda mrefu basi ujue kuna tatizo. Sasa nataka shemeji yangu leo ukauvunje huo mwiko.
Kwani kuna shida gani? Mimi si nipo. Nitakuja tu siku nyingine.
Ah, shemeji bwana, twende bwana, hata ukanywa hata kiglasi kidogo cha maji.
Ila sitakaa.
Ah, kuhusu kukaa tena. Yaani mfano unakunywa tu maji kidogo, unaondoka zako.
Haya twende basi, unajua muda huu nikampikie mwenzio.
Shemeji, shemeji bwana. Shemeji yangu mwenyewe. Toto. Ah.
Nipo.
Yego anafaidi bwana. Shemeji yangu. Ah, karibu sana. Karibu sana.
Haya.
Karibu ndani.
Nadhani tena.
Sasa mgeni utaishia nje.
Hapana bwana,
Ah, bwana.
nipe tu hayo maji, nipe baraka niondoke.
Sasa maji unanywa nje.
Shida bwana.
Hamna gani bwana, maji bwana ndani. Kuna gani? Kutoka kote kule jamani.
Kabisa.
Au bwana wewe ingia ndani bwana. Shemeji. Asante sana shemeji yangu.
Kumbe hii ndio lilikuwa lengo lako.
Ah, hapana shemeji. Hilo lilikuwa sio lengo langu. Sawa.
Naomba niende.
Ah, kabla ya kuondoka, subiri kidogo. Unajua kama hata itakusaidia kidogo inshallah. Chukua bwana shemeji bwana, usikasirike namna hiyo. Haujapenda? Itakusaidia.
Nashukuru sana, furahia.
Ah? Shemeji yangu huyo. Ah.
Halo. Ah, safi, niambie. Poa, sijui. Nimetulia hapa hapa kanifue, si unajua tena nimepewa begi hapa na kanifue, akasema shida nalo, kwa ndo nimetulia tu hapa. Hamna, kawaida tu bana. Sina uhakika sana, maana ndo nataka nifue begi hapa na niangalie ratiba zake huyu mtu, afu then naweza nikaja ya. Umeanza hivyo. Haya bana, ngoja basi niangalie ratiba zake afu naweza nikaja. Haya poa.
Haya, poa. Tafua ukirudi.
Ila sema kuna sehemu niko hapa, nipo kwa mwanangu Kusekwa hapa. Ngoja nikitoka hapa basi nitakucheki. Basi haina shida kaka. Ah. Huyu jamaa yumo kweli huyu?
Sasa leo kusindikize bwana uende. Ukampikia huyo jamaa.
Kwambia mama watu naona wamerudishwa.
Haya bwana. Unalingalinga mwenyewe. Wewe. Shangaa umefurahi.
Mke wangu.
Mume wangu.
Kusekwa. Kusekwa. Ni vitu gani Kusekwa?
Mume wangu.
Ni vitu gani Kusekwa?
Mume wangu tuache.
Unavyotaka kukuletea Kusekwa?
Mume wangu samehe mimi, mume wangu.
Ni vitu gani Kusekwa?
Shetani tu kakupitia bwana.
Mume wangu samehe mimi.
Shetani tu kakupitia.
Mume wangu.
Mume wangu samehe mimi mume wangu.
Ndio malipo haya?
Mume wangu mwache.
Hamna, hapana, sio hivyo.
Ndio malipo haya?
Mume wangu
Sio hivyo Biko.
Ndio malipo haya?
mwache. Mume wangu mwache mume wangu kosa
Sio hivyo Biko.
Tulia na wewe, tulia, tulia.
langu.
Niache kabisa, niache, niache.
Mwache mume wangu, mwache mume wangu.
Kusekwa.
Samehe mimi mume wangu.
Tumetoka wapi? Tambua tulipotoka mimi na wewe Kusekwa.
Umetoka mbali sana.
Tumetoka mbali sana. Na unalitambua kabisa Kusekwa. Unalitambua kabisa Kusekwa. Yani hakuna rafiki niliyemwamini nikamheshimisha kama wewe Kusekwa. Lakini leo hii Kusekwa umenifanyia Kusekwa. Kusekwa. Amka hapo chini. Amka hapo chini tuondoke. Ndio mambo hayo kweli unaotaka kunifanyia mimi? Lakini kumbuka kwamba mimi hapa kilichokuwa kimenileta mimi hapa nilikuwa nikukuletea hela yako kaka. Lakini yote na yote nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na hela yako ndio hii hapa. Shika hela yako. Haya ni maisha tu. Kwako wewe umeona kwamba umenifanyia sawa. Lakini tambua kwamba mla uliwa. Naondoka.